Mshangao tuliuona ni kwamba jeshi la FARDC, Mungu wangu, hatujui hili jeshi limepewa nini. Ndio maana tumesema kwamba jeshi sio mbaya, wanaoongoza jeshi ndio wanasema wanasababisha hivi vita vikawe mpaka sasa hivi. Walianza kuwaingiza toka Bunagana wakiwa na agenda caché kwamba wao watabaki tu kuwa wajenerali, watumike na FARDC, AFC M23 ikuya tena watakuwa wajenerali vile vile. Yaani ni wajenerali wa M23 ambao walikuwa wanatumika na Felix Antoine Tshisekedi. Ni kama mfano ambao walikuwa wanatuambia hawa watu wa FCC Cash. Wakati wa alliance ya FCC Cash ilikuwepo, wanasiasa wote wa FCC walikuwa wanasema huyu hapa ni baadaye tu. Mimi nilikuwa naongea na watu wengi sana, na hivi watanisikiliza watu wengi kutoka hapa Uvira, watu wengi kutoka Bukavu, Goma, Kinshasa kwenyewe naongea nao sana. Mimi niko mtu wa UDPS. Watu wa UDPS tunasema jamani, sisi ni watu wa UDPS. Kipindi hicho tulikuwa watu wa UDPS, tunashabikia hii movement au hii parti igomboe parti ya FCC, tunaichoka, wafanye mabadiliko ya uongozi ya utawala kumradhi. Kwa hiyo kulingana na hivyo, wao walikuwa wanasema tunawapa tu kichwa kichwa tu, lakini kiwiliwili, miguu, viungo vyote tunavyo sisi. Na wakati huo kweli walikuwa navyo. Kumbe wao hawakuwa wanasema kwa sababu ya udepute wako wengi kwenye Assemblée Nationale. Hapana, wao walikuwa wanalenga hawa wa general wote ni wa kwao, kwamba waliitwa kwanza mageneral, Kabila akawaita akawapa ideology kwamba huu raia hata tuongoza, kwa hiyo nchi ni yetu, tutakuwa tunajimilikisha nchi. Baada ya mimi tutakamata mwingine soda tunamweka. Sasa hawa wakakubali. Baada ya kukubali, ndio unaona mtu kama John Kimbangu, John Kimbangu kama Kimbangu, John Kimbangu alifungwa na Kabila, walimkamata huko Dar es Salaam baada ya yeye kutangaza alikuwa kanali kwamba mimi nitaenda kumtoa Kabila, akakimbia mpaka Dar es Salaam akashikwa, akaletwa huko akafungwa. Baada ya yeye kufungwa, Felix akafika akasema hapana, huyu alikuwa naye mkomba, alikuwa anataka changement ya politiki. Sasa politiki ina change, il faut tu changer na hapa ba general. Akamtosha, akampandisha cheo. Ikumbuke kwamba na Eddy Kapend huyo tu ndo anasimamia kazi yake vizuri na anajua fadhila kuzirudisha kwa rais wake ambaye alimtosha. Maana Eddy Kapend alikuwa mkasho bila kusamba miaka 18. Baada ya yeye kutoka kwenye kasho miaka 10 au miaka 20 niseme, anatumika kazi vizuri, anasimamia jimbo la Katanga pale mpaka na Tanganyika. Lakini pia akaja huyu John Kimbangu ambao tunayemsema hapa. Huyu ni vayu sana. Baada ya yeye kuteuliwa na kupata cheo cha kuwa general, kupandishwa cheo na kupelekwa Kasai, akaanza sherehe. Ushaona wapi jeshi anafanya sherehe? Kufanya sherehe, kuvaa mavazi ya kijeshi, anashanje, anatembea tembea kama Mobutu, comedian katika jeshi, comedian katika jeshi. Huyu John Kimbangu akaingia tena kwenye usaliti, tena akaanza kucollaborate na Kabila, huyu huyu ambaye alimweka ndani hapo, akashikwa akawekwa ndani. Pongezi sana kwenye ANR ya leo, maservisi ya sécurité ya leo, pongezi sana. Felix amewapa nguvu na amewapa vitendea kazi vya kutosha sana, na hii ni à travers ya President de la République, lakini tusisahau na Bemba naye amechangia sana pakubwa kufanya hii achat ya vifaa vya sécurité ya nchi yetu. Bemba amesaidia pakubwa sana kwa sababu ni domaine yake na anaijua vizuri. Kwa hiyo kwa kipindi chake tumeona mambo mengi yalikuwa yamebadilika kwa sababu ya armée yetu. Kimbangu akashikwa tena kwa mara nyingine, akatupwa ndani na kutolewa mapete yote tena aliyoipata, wakamsomba tena mapete. Ndo mshangao tunaouona. Mshangao mwingine tukaona Tshiwewe akawa general wa garde présidentielle. General garde présidentielle ambaye anatumika na président bega kwa bega, kila saa anaongea naye. Kumbe yeye ndo anamchukia président au rais wa nchi. Rais akaona huyu mtu hizi mbwembwe zinazidi, huyu ni mtiifu kwangu, ngoja nimchukue nimpandishe cheo. Akamtoa yule aliyekuwepo pale aliyeachwa na Kabila, msahau jina lake hapa kwa sasa, akaweka huyu kijana kabisa mzuri tena mlokole, mtu wa Mungu ambaye anamwogopa Mungu. Eti basi kaa hapo na hii nchi ni ya kwetu, tuongoze nchi yetu. Jeshi hana rais, jeshi hanaga rais kwamba mimi ni rais, mimi rais wangu ni fulani. Ni Kongo tu, tofauti na nchi zingine. Kongo tu ndio utasikia kwamba jeshi huyu ni wa Kabila, huyu mwanajeshi ni wa Felix. Hey!
Mimi sijawahi kusikia nchi zingine ambazo nimeshawahi kutembea. Baada ya hapo Tshiwewe naye ndo akashikwa kabisa na kuenda kutubu kule kwamba munisamee, mimi nitacollaborer na justice, munisamee, tuko wengi, tuko na Vital Kamerhe iko ndani na huyu Bahati Lukwebo iko ndani. Ndio maana ile accalmie ya Bahati Lukwebo na Vital Kamerhe wote wako kimya, kwa sababu wao wanajua wakija hao sisi tena ndo tutakuwa premier ministre. Mission na vision ya Vital Kamerhe ni kupenda kuwa rais wa nchi. Sasa usilazimishe muda, papa Vital Kamerhe. Unajua Kiswahili na utasikia. Usilazimishe muda. Hii nchi ni yetu, hata kama nyinyi mlitoka upande wa pili, labda mama yako au baba yako alitoka Rwanda. Achana na hizo sera tena. Kuna watu wengi Wabembe wako Kigoma hawawazaji tena kuja Kongo, wanafanya kwa maslahi ya kule. Wamanyema wako kule, watu kutoka Manyema, wa Bangubangu, wa Oloolo, sijui wa Bubu, wa Bwari, wa nani, wako kule tu, hawajali tena na vitu vya Kongo. Kwa nini nyinyi msisahau jamani? Eh? Watu kutoka Ijwi mnajali tu Rwanda, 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 Rwanda. Ile Rwanda ni ya Wanyarwanda, tena ni kakijiji kale, sio nchi ile, ni kakijiji ukilinganisha na nchi yetu ni kakijiji. Yaani Rwanda, Umoja wa Mataifa ikiwapa hata milioni 1 au 1 milliard de dollars, na sie tunapewa 1 milliard de dollars. Sie ni barabara mbili tu, tena desert agricole zao nchi nzima inaenea mabarabara. Kwa hiyo msikuwe mnadanganywa na kakitu kadogo, na sisi tuna vitu vikubwa. Hivi vitu vikubwa ambavyo tunavyo havikuendelea kwa sababu utawala mbovu, na si kwa sababu ya utawala mbovu, ni kwa sababu Mobutu wazungu walimwanzisha kumtumia kama kibaraka tu kukula mali zao, na yeye anasimamia tu nchi, lakini asiwezi kucontrol mali zinakoenda ni wapi. Hapo ndo kulianza kuharibika hii nchi toka miaka 30, miaka 18, au tuseme baba yake na mtoto wanafanya miaka 21 wote wawili, Kabila mtoto Kabila mzee. Ni nchi iko hivyo hivyo, yani inakuwa miaka 50 nchi inakufa. Mnataka Felix kwa miaka 7 tu aje aeneze kutengeneza barabara zote? Kameme anajikaza, na sisi ndo tutamfanya yeye ajikaze, sio kupewa pesa tunakula. Kupewa pesa, rushwa ishatawala miaka 50, itaisha kwa siku moja. Tuwe wavumilivu. Felix kwenye ataishia, mwingine atakuja kuchukulia pale, anaendeleza mbele. Lakini hii nchi tuijue kwamba haiko Mnyarwanda ndo atakuja atutengenezee sisi, na kwa sababu ya udhaifu wetu wa kupenda rushwa, wewe mali unazo, nasema nchi ya Kongo ndo ina mali nyingi. Kisha sasa wenye kuona hizo mali wanakuja na rebellion, wakuja wazibebe. Kisha wewe mwenye mali unajiunga tena na wenye wanaleta rebellion ili kuiba hiyo mali. Hivyo una akili? Sijui kama hapo watu wazima wananielewa. Mali ni zako, nyumba yako, kufuli yako, funguo zako. Sasa kwa kuzichukua hizi mali uende uuze, mpaka mtu akuje kule akushirikishe wewe kuiba tena mali zako, mke wako asijue, uende uziuzishe na yule mwizi ili wewe akugawie sasa yule mwizi akupe wewe, na wakati ni za kwako. Mungu wangu, sijui kama sisi wa Kongo tulipewa akili gani. Kwa hiyo ukipewa nafasi itumikie kama wewe, ili wale wengine wa nje waje wanakuja kutembelea nchi yetu. Imetengenezwa, twende tuone. Sijui kama hivyo serikali inatengeneza ile poro ya Kabambi kule. Ile poro sasa inaisha, watakuwa wanasema efe ya Felix Antoine Tshisekedi ndio ilifanya, yani kwa wenye uongozi wake ndio hiki kimeonekana. Ni cha nchi, sio cha mtu. Kabila yeye alikuwa anafanya cha yeye, ndio maana tulimchukia. Kainga kati yake, Bato Amani yake, sijui Kabimba yake, Majikamine zake, za dada yake, sijui za mdogo yake, anadanganya danganya hivyo, poro zote zake. Sasa wewe nchi sasa iliyokupa umaarufu kuwa rais nchi, sisi tuliokuchagua demi sisi, unatuweka wapi? Ndio maana tulimchukia, na tunaweza kuchukia kila mtu akiwa anafanya maslahi yake bila maslahi ya taifa, tunaweza kuchukia. Sasa sijui watu maprovince zingine ambayo alitaja Nangaa Corneille akasema wanamsubiria Katanga, wanamsubiria Manyema, wanamsubiria sijui wapi. Akasema hao watu na huko wao nao wanapimwa akili zao, sijui kama ziko sawa. Unamsubiria rebelle ili afanyeje? Na alikuwepo hapa, alifanya nini? Sisi sijui kenye alifanya kwa sababu ya kupewa unga tu. Ukipewa unga unafurahi. Unga utafanya nini? Unga mavi. Pole sana. Ni Babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda communicateur wa VDP anakuja kuambia kwamba ndugu msikilizaji wa hii channel yetu, wewe endelea kutusikiliza na hiki ndo kinatuchangaza sana. Baada ya Tshiwewe akakuja huyu mwingine ambaye ameshikwa hapa, yeye naye akaanza, oh, sisi hatukupata mafunzo ya Kabila, Kabila alifundisha nani? Kumbe ni maskaradi. Ndio maana walisema Wanyarwanda wanaweza kutukana, wanaweza kuweka mtu ambaye atakuwa anatukana Wanyarwanda, kumbe huyu huyu sasa nyinyi mtampenda kwa sababu Wabantu wanaumbwa kwa sababu ya upendo, sisi ni watu wa Mungu.
Na huyo huyo sasa ndo ataleta sasa wenzake Wanyarwanda na atakuwa anakuja kuchukua mahabari anawapelekea, kwa sababu tushamwamini. Sasa ukisikia kwenye YouTube kuna watu ambao wanajiweka kuwa yeye ni Mnyarwanda na anasema mimi ni Mnyarwanda lakini mimi nawachukia Wanyarwanda, ni uongo. Huyu hapa ambaye ameshikwa, jina yake imenitoka hapa sasa hivi, huyu general ambaye amefungwa ni alikuwa amemgomboa Tshiwewe kule ku service ya wanajeshi ambao wanamlinda rais, Garde Republicain. Sasa wale akawa anasema sisi mafunzo ambayo tulipata sisi hii ya Garde Republicain tulitosha ku akademi ya Kabila mzee. Huyu Kabila mdogo hakuna alichokifanya. Hawa wote ambao wako hapa, hawa wote hapa, hawa wote hapa mapeti yao. Nani alipata formation ya Kabila? Kimya. Kakasema kafupi kale. Kakasema hi rais kwenda Uganda kanataka kufanya kudeta nako. Kakafungwa. Ona haka. Haka mtu kafupi vipi? Nako kumbe kalishakuwa kalipewa kale kamtu kafupi kalipewa pesa. Kalikuwa kanaidiwa, sio kupewa. Rais wa Ufaransa, rais wa China, rais wa Rwanda ndo walikutana Rwanda, mjini Rwanda. Hizi taarifa mlizisikia. Wakakutana wale watu watatu, baadaye wakasema tuue Felix kwa njia ya pesa. Wakongomani akili yao haziko, hata kama yuko na cheo cha kupata pesa ataitika apate zenye zishatafutwa tena kwenye nchi yake, ili angamizi nchi yake, yeye atajiriki. Alafu kesho tunamuua na yeye, kwa sababu anajua siasa, anajua siasa zetu. Ndio alivyotaka kumtumia huyu general, akapewa milioni 36, akapewa, akaidiwa, kumradhi, milioni ukiresire kudeta tutakupa milioni 36. Sasa wale watoto wote ambao yeye anawachunga ni watoto wa FARDC, Armée Nationale, sio watoto wa Felix. Wao wanajua wanachokifanya kwa sababu walipata mafunzo mazuri. Akashindwa kuwaambia tu, nikiambia nani tumuue Felix atanitika. Kumbe tutafanya marche d'endurance ya kupiga masase katika uwanja wa ndege, karibu na uwanja wa ndege tutapiga masase pale nini. Ile ilikuwa ni plan ya kuzuia Felix asideme na ajitangaze, au yule ambaye ameandaliwa ajitangaze yeye kuwa rais. Wateke anga na kisha wapige kudeta. Kakashiku. Wewe angalia mtu mpaka umepandishwa cheo. Mkongomani huyu, hizi hela za kupewa mpaka lini? Na mpaka sasa hivi kuna watu wengine wanaacha manchi zao wanaenda kukaa kambini, au anapokea tu. Hizi akili tumerogwa au vipi? Babu anauliza, tumerogwa au vipi mpaka tuwe tunategemea na jeshi kupewa na raia yake kupewa? Yani mpaka utasikia watu wanaanza lia, oh, sijui South Africa huko tunauawa. Umetumwa huko, pesa hazipo kwenye nchi yako. Wewe ukishaona wenzako wanajenga mabuilding, wewe unaanza kushangaa manyumba, unashangaa magari, unashangaa mabarabara, unaanza kusema hii ndio nchi. Sasa yani baba yako kama hajui kuvaa mavazi, hajui kuoga, ni mchafu, yani sio baba yako. Mwenzako kwa sababu ananyoosha suruali yake na shati ndo baba yako, na unamuona ni wa maana. Hapa naongea na watu wazima, watoto walale. Naongea na watu wazima sana, watanielewa. Wale watu wazima ambao naongea nao nataka wasambaze hizi voice, zifikie pia watu wazima wasikie, kwa sababu tumezaraulika sana. Mtu mmoja jana, kuna video ambayo inasambazwa kwenye mitandao, sijui nchi gani ile, nimeisahau tena, kama Island, amenyongwa kikatili hadharani barabarani, na watu wanashangaa, wanaangalia, kumbe ni Kongole ananyongwa. Yani wa polisi, kama ni polisi wale walikuja kumkaba watu kama sita, mtu wa tikisiki wakamnyonga. Sijui kama mshaona hiyo video Island. Hizo taarifa tunazo, maana sisi ni kwa sababu ya nchi tu, hatuna kwa sababu zingine, na tunapelekewa taarifa za popote pale. Akanyongwa hadharani, huyo mkongomani akafa. Sasa kwa nini tunaendelea kuwa tunauawa kwenye manchi zingine, tusirudi? Hiyo ni swali. Kwa nini tusirudi? Na kurudi si kurudi kuja Kongo, ni kurudi kwenye mafikara yetu, kujua kuongoza nchi yetu, kujua kujitegemea sisi, kwa sababu watu watakuja kulingana na maendeleo na amani iliyoko nchini. Ndio maana watakuwa wanakuja, sio kuwaleta watu kuja twende, uende wapi? Wewe ndio uliwatoa.
Lakini ukishaboresha miundombinu, wakishakuuliza nini huko, huko tuko salama kabisa, mabarabara ndo haya, unaona na kwenda shambani ndo hizi, kwa sababu hata hawa magavana hawa maguverneri hawana kazi wanayoifanya. Ndugu zetu, tusidanganyane. Hauwezi kuwa na nchi kwenye mashamba wala guverneri hawezi guverneri tu ni pale Bukavu basi, guverneri pale Goma basi, guverneri hawezi kwenda hata vijijini kwa sababu hakuna mabarabara. Ndio anakuambia wewe unaogopa usalama mdogo, ni uongo. Anaogopa vimabarabara. Tutamwambia hivi sasa, wewe umelala njiani siku 3 kwa sababu ya hii barabara, na wewe sasa unawaza nini? Ndio maana wafiki kwenye unachaguliwa mpaka unatoka miaka 5 bila hata kufika kwenye kijiji hata kimoja. Hey, ni shida sana hiyo. Sio ya kwangu, hako nimetupa tu kama communicateur wa VDP leo. Na kuna taarifa zingine ya kwamba kutakuwepo na maandamano huko Belgique, Ubelgiji, na pia kuna watu wameshikwa huko Beni, walishikwa watu takriban 5 ambao walikuwa wanatumwa na M23. Hiyo ndio itakuwa taarifa ya mwisho kabisa kabisa, itafunga na hapo tutawafungua masikio. Hiyo ni kazi ya VDP na FARDC ambao wanafanya kazi yao, alafu wanawapa mzigo mkubwa sana hawa watu ambao ni service ya securite au ANR na ma service zingine, kwa sababu ya ulinzi wa nchi. Wanawapa kazi kubwa sana, na hiyo kazi kubwa sana utaisikia baadaye. Lakini kwanza tunaanza na taarifa kwamba kuna maandamano ambayo yanaandaliwa ya wakongomani wote ambao wanaoishi Belgique, Ubelgiji, ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu. Itakuwa ni lendi, siku ya kwanza ya juma inayokuja. Watu wote wakongomani wanaojielewa, na mimi nikiongea najiongea na wakongomani wanaojielewa, maana kuna wale wakongomani wa kuvuta shisha, wao hawajui nchi inaenda wapi, kwanza hawajui yuko wapi, hajui alienda kufanya nini. Yeye anakaa tu ni shisha shisha na pombe na masikukuu basi, anajifunga funga vitambaa kichwani, anakirimu. Mtu ambaye anapakaa anakuwa wajone kama bido, huyo sio mtu, hajielewi. Wewe kubali, kataa, kama unajipakala, hata kama uko mzalendo unajipakala unakuwa wajone kama bido, na wewe ni mwanaume, wewe ni mama tu. Tutakuomba namba ya simu. Wewe ni mama, tutakuomba namba ya simu. Kataa ukubali, ndio hivyo. Kwa hiyo maandamano hayo yameandaliwa tarehe hizo za 25 mwezi wa 5 mwaka huu, nitakuwa ni lundi prochain, na itakuwa katika jiji kuu la Belgique. Huyu mama akanipigia akasema kwamba tutakuwa na hayo maandamano. Babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda, communicateur wa VDP, ongeza hii sauti. Nikasema hey, Mungu wangu, nitaiongeza kweli. Kwa hiyo wakongomani wote mahali popote mlipo, si Belgique tu, tungehitaji tusikie waliopo Uvira wanafanya maandamano, waliopo Kalemie wanafanya maandamano, waliopo Tanzania wanafanya maandamano, wale wakongomani wa kujielewa, sisemi na watu ambao hawajielewi, waliopo Kenya, South Africa, waliopo Marekani, Canada, partout où vous êtes, mfanye marche pacifique ya kusoutenir president de la République kwa kazi anayoifanya na kwa kupinga uongo wa Wanyarwanda. Message ni kupinga uongo wa Wanyarwanda. Hakunaga kabila Wanyamurenge, kwa sababu Wanyamurenge wanaongea Kinyarwanda. Alisema hivyo ni Azariasi ali nani Kapangwa. Yule Kapangwa ni mtumishi wa Mungu wa kanisa Katoliki, alisema wao ni Wanyarwanda. Hilo jina la Wanyamurenge yeye halijui. Na kwa hiyo na nyinyi wafanya maandamano mtafanya hiyo marshe, mnasema, mnaambia wazungu kule huo ni uongo, kabila la Watusi kazi yao ni uongo, na nyinyi mshawatambua kwamba ni wafanya uongo. Wakati uongo wao unatakiwa uwekwe wazi ni pale wanaposema kwamba genocide Rwanda iligeuzwa kuwa genocide Tutsi. Sasa ujiulize, risasi linachagua tu huyu Mtusi tuue, risasi linaenda linapenya Muhutu usiue. Pale kulikufa Wahutu, pale kulikufa na Watusi, na kulikuwa watu makabila zingine ambao zilikuwa zipo katika ile nchi walikufa. Sasa tuangalie chanzo cha uongo wa Wanyarwanda. Unaenda kusema wewe genocide Tutsi wakati aliyeleta vita ni Mtusi, wa kulaumiwa ni Muhutu. Aliyeanza genocide ni nani kati ya Wahutu na Watusi? Labda watu hawajui. Alianza genocide ni Mtusi kuua Muhutu ambaye alikuwa ni Habyarimana, na alimuua ni Kagame. Kutoka wapi? Kutoka Uganda. Na ndio maana tunawaambia watu kwamba Hizi voice uzisambaze. Watusi wanataka kumiliki Wahutu, ndio lengo lao. Hakuna lengo la ardhi nini, hivyo vyote ni viashiria vya mambo, lakini wao wanataka tu kudominate Afrika mzima ya Wahutu watoke kwenye mapouvoir zile nchi ambao Watusi wako ndani, wao ndo wao wa president, wa gouverneur, wa ministre, premier ministre, wakamate sécurité yote ya nchi, wao ndio, hata kama ni wachache kiasi gani, hivyo ndo watarizika. Kama hamjawapa hiyo, basi hawawezi kurizika. Hao Wanyarwanda wanaojiita Wanyamulenge, hata kama ukiwapa ardhi, unawapa wao waitwa Wakongomani, na bila kwao kuingia kusene politiki, ni vita kila siku. Sio Kongo tu, watafanya hivyo mahali popote walipo. Kwa hiyo uishi na Mnyarwanda Mtusi, ujua kwamba hauko na amani, ujue kwamba wewe hauna amani. Sasa watu wanasema, wanakuja na uongo mwingine, oh, Wakongomani ni wabaguzi, wanasema wabaguzi. Ndio maana yule mtu akasema tusikuwe tunawaoa Wanyarwanda Watusi, kwa sababu wao ukiwa naye ni aner. Akafungwa akatolewa kwenye wazifa wake wa kuwa msemaji, yule Ekenge, yule General Ekenge, tuko na wewe bega kwa bega huko Kombata, huko mtu wa VDP ulisema ukweli, na sisi tunaendelea kusema ukweli. Wanyarwanda ni Wanyarwanda, hakuna Mnyarwanda ambaye ni Mnyamurenge kwa sababu anaongea Kinyarwanda. Kataa ukubali, ndio hivyo. Na kama rais alisema ni voie politique, na alisema concernant constitution gisi inaowapatia na kuitwa hivyo. Constitution ilikubali, constitution ya 2006 ilikubali hivyo, kama sidanganyiki, ilikubali Sun City kama walianza 2006 walikubali hivyo, na Wakongomani wakakubali, wakafanya referendum. Na rais hawezi kwenda kombo na hilo, lazima afate vile kitabu gisi kinavyosema. Laiti angesema sio Wakongomani na katiba inasema ni Wakongomani, hiyo sio siasa. Sasa wewe kwa sababu hujui siasa unamlaumu rais, alisema vibaya, alisema vibaya. Wewe akili yako ndio unataka nchi iongozwe. Sitaki kutukana pumbavu, lakini pumbavu ni mtu ambaye hajui, alafu anajifanya anajua, anajisaulisha tu. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya Wanyarwanda ambao maandamano yatafanyika pale, mfanye kwa sababu ya hivyo na kuwavunja uongo wao. Wao wanakuja na sera za kwamba wao Wakongomani ni wabaguzi. Sasa kati ya mbaguzi ndo muwaambie hao wazungu na muuaji, mbakaji anayekuja kubaka mwanamke, anayekamata mtoto anampasua, angalie tumbo linakaaje, moyo unafanyaje tumboni, yupi mbaya zaidi? Muwaulize. Tunawabagua kwa sababu ya vitendo vyao. Mnakuwa mnaandika, waandishi mchukue hii ni kitabu nao wapatie. Tunawabagua Wanyarwanda kwa sababu ya vitendo vyao. Inakuwaje leo tunawabagua na wakati walikuja kwenye nchi yetu kama wakimbizi kwenye miaka ya 90, 1660, 60, na wakapokelewa na nchi ambayo ni Zaire kwa kipindi kile, na wakapewa hifadhi na wakaishi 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 bila kubaguliwa. Leo wanabaguliwaje? Tuko na makabila mengi ambao zinaingiliana. Kuna Wabemba wa Zambia, Wabemba wa Kongo. Kwa nini hatujawabagua Wabemba wa Kongo? Mipaka yetu ni mipaka 9 ambayo inayotuzunguka. Kuna wa Sudani, kuna wa Kongo Brazzaville wako humu, kuna wa Angola wako. Kwa nini makabila zingine ambao yako humu katika nchi ya Kongo waliokuja zamani hawabaguliwi mpaka wao? Warundi hivyo hivyo wapo huko. Labda Watanzania tu ndio sio wengi sana. Watanzania kwa sababu ni kama Washaina. Wachina nao zamani walikuwa hawatembei. Ndio Watanzania watembeaji. Wako mle mle tu wanafungwa vile vile. Ndio siasa ya Nyerere aliyowapandikiza kwamba kutoka toka ni kwenda kujifunza tabia mbaya.